Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama kawaida yangu ni kuhakikisha kwamba unapata kila kitu ambacho jamani kinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Na hapa bwana tuko na Baba Levo, lakini pia kwenye kipindi chao kile cha jana na leo walikuwa wakizungumza hapa kuhusiana na lakini pia namuona hapo Oscar, yani moja kati ya watu ambao wako pale. So walikuwa wakizungumza kuhusiana na issue hii ya wanawake kutegesha mimba, ambapo watu wengi moja kwa moja wakaenda kwa Tanasha Donna Oketch kwamba ndo mtu ambaye anazungumziwa hapo. Na kipindi hiki bwana, kipindi kinaruka hewani, Tanasha alikuwa Tanzania sasa, lakini leo ndo bwana nimebahatika kuona hizi clip kwa sababu siku mbili tatu hizo kidogo nilikuwa busy kweli kweli kuwapatia stories zingine. So hapa bwana Baba Levo kupost hii video lakini pia imepostiwa hapa na Wasafi FM wakizungumza kuhusiana na hii mada ya mwanamke kujitegesha mimba kisa kaona mwanaume yuko na kipunga, yuko na pesa nyingi. Basi hapo watu wengi wameenda direct kwa Tanasha Donna Oketch. Tuwasikilize, halafu nitakupitisha pia kwenye maoni ya watu wanasema nini.
Ela, kikao cha wanaume kipo.
Niambie. Kipo leo?
Kipo.
Aha.
Kikao cha wanaume kipo.
Kipo.
Kumekuwa na tabia ya baadhi ya watoto wa kike akianza kumdate mwanaume ambaye uchumi kidogo ni uchumi wa kati, huwa wana tabia ya kumnasisha mtu mimba kwa makusudi.
Kwa makusudi.
Yaani tunakutana, ulishaona unahudumiwa sawa sawa, unamtegesha mtu, unamnasisha mimba, ukidhani kwamba baada ya hapo ndio utamkamata. Kikao cha wanaume kimesema hakamatwi mtu,
Hatutaki.
Kwa nini mnasema mnategeshwa?
hatutaki.
Nitakwambia sisi wanaume. Adela, wanaume tunapokaa tutakuwa na kikao cha wanaume kila siku hapa kwenye Jana na Leo, kwa sababu tumegundua wakina mama mmetengenezewa haki nyingi sana, mna haki nyingi sana,
Kila siku.
Of course.
lakini huku kwa wanaume inabidi tushauriane kiume.
Naam,
Kwa hiyo mnatafuta haki zenu hapa.
Mambo kama kuna, sikia, kuna aina mbili za mahusiano na mambo ya kujamiana.
Aha.
Wanyama wanajua muda ukifika ni muda wa kupata mtoto, wanajua kutengeneza mtoto.
wanaenda kutengeneza mtoto.
Kwa hiyo wanyama wana akili kuliko nyewe.
Na sisi tuko hivyo hivyo. Kuna muda wa burudani na kuna muda sasa tupange tupate mtoto.
Aha.
Naam,
Umeona akaunti yangu, umeona M-Pesa yangu labda ina kaka milioni 5 kake, sijui benki kuna mzigo wa kutosha.
inasoma mzigo, tunanasishana mimba kwa makusudi.
Unaenda kutengeneza mtego. Unishindilie, baadaye unajifuna safari kwenda.
Baba Levo, kuna rafiki yangu mmoja sasa hivi marehemu anaitwa Meshaki.
Kwani?
Hiyo tabia ya watoto wa kike mimi nimeikubali. Kwa sababu gani? Meshaki alikuwa anakuangalia anakuambia tatizo sio wewe wala baba yako, tatizo mama yako alizaa na bwege.
Nini?
Sijui umeelewa Meshaki alichokuwa anasema?
Alikuwa anamaanisha nini?
Alikuwa anamaanisha kwamba mama ana good choice ya kuzaa na baba mwenye uwezo.
Ndo anachagua mwenyewe kama
Kwa hiyo hicho anachofanya hao watoto wa kike ni sahihi. Sijui umeelewa Baba Levo.
Kwani ujauzito si pande zote mbili?
Ni sawa.
Wakati mwingine sio zote mbili.
Au?
Tunachokisema ni ile makusudi, si ushaona mzigo.
Nataka niwapitishe kwenye comment section watu walisema nini sasa baada ya hiyo mada kuwa imerushwa hewani. Huyu akaja akasema kwamba hivi mimba nayo jamani ni kitu cha kutegesha. Huyu akaja akasema inategemeana na aina ya mwanaume. Kwa sababu kwamba hivi hawa wanaume wanaotegeshwa mimba ni wanaume kweli au ndio hivyo tu? Mimi naamini mwanaume haswa hawezi kutegeshwa mimba. Huyu akaja akasema kwamba this is very true I say. Mimi pia ni muhanga wa hili. Huyu akaja akasema Diamond Platnumz ilimtokea hiyo kwa Tanasha Donna Oketch. Hawa jamani, hawa itakuwa ni timu Zari hawa ndo walioleta hii kwamba bwana Diamond hiyo ilimtokea pia kwa Tanasha Donna Oketch. Watu timu Zari wanaamini kwamba Tanasha ni alitegesha mimba. Unaona bwana, Tanasha alitegesha mimba baada ya kuona Diamond Platnumz ni maarufu, ana pesa. Unaona bwana, ndio maana hata yule jamaa anasema tatizo sio wewe, tatizo ni mama yako ndo mjinga kuchagua mwanaume wa kuzaa naye ambaye ni bwege. Kwa wewe labda kama ni maskini, manake shida ni madha, ndo hakuchagua nafasi nzuri ya kuzaa na mwanaume wa aina gani. Du. Yakaja akasema kwamba hiyo mbinu imewafanikisha walio wengi sana katika maisha.
Mwanaume timamu akiona mtoto huwa hana zaidi ya kukubali. Yakaja akasema kwamba na mimi nikiwemo, alikuwa na hela na akasema eti nitoe. Yakaja akasema usitoe mimba, mi saizi wangu ana mimba hata asemi jamani. Anasema kwamba naomba Mungu awalinde na mwanangu asitoe mimba, usitoe mimba. Mwingine pia akaja akasema kwamba sio kutegesha, umemwagia ndani, unategemea nini? Kwenye sex ni starehe, sex ni production process kwenye dini. Anasema kwamba kwani sex ni starehe, sex ni production process kwenye dini. Sasa tunaambiwa tusizini, manake tuoe. Sasa mke anategeshaje mimba? Anasema umeongea kama burudani na si uhalisia. Anasema kwamba wameleta kondomu wanasayansi, njia ya asili mwaga nje. Sasa hapo unamwaga ndani alafu sema umetegesha, nonsense. Huyu akaja akasema njia ya asili sio kumwaga nje, kwani hata maandiko yamekemea hicho kitu. Njia ya asili ni kufuata mzunguko, mwanamke amebeba uhai. Ndio maana tunahimizwa kutowapa kwamba tumehimizwa kutowapa bugudha. Akaja akasema da, unaweza sema kama vile masiara, lakini hayo mambo yapo, wanawake wengi sana wanaita baba fake, omba sikukute. Akaja akasema kwamba mwanaume fala hategeshewi mimba. Anasema kwamba ukiona umetegeshewa jua kuwa una kitu. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba of course, huyu hapa comment yake nimeipenda kwamba mwanaume fala utegeshewi mimba. Ukiona umetegeshewa mimba jua kuna kitu, una kitu wewe, au sio? Ya mwanaume fala hategeshewi mimba. Sasa utahudumia nini na nini? Sio unajua tena zile. So ya nimependa sana. Mwanaume fala hategeshewi mimba. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba wewe mwanaume cha kufanya kojoa nje au vaa condom. Mnavyojiachiaga mnategemeana nini? Sasa kwamba unaishi na mwanamke zaidi ya miaka 5, umri unaenda na mwanamke ana ukomo wa kuzaa. Mwanamke anazaa sio kwa sababu wewe upo vizuri kiuchumi, bali muda wake unakuwa umeenda, hivyo anazaa. Anasema kwamba maamuzi ya ndoa yapo mikononi mwa mwanaume, ila kuwa na mimba mwanamke ni maamuzi yake, hivyo hatuwezi kusubiri ndoa. Acheni tuzae na mwanamke na mwanaume, kwamba acheni tuzae na mwanaume hajalazimishwa kuhudumia mtoto.